Unaposikia maneno haya, basi tafakari, tafakari, tafakari.
Wako baadhi ya watu anaweza akakaa masaa kadhaa anasikiliza mziki, anasikiliza mambo ya haramu, nafsi yake murtah. Ikifunguliwa Qur'ani tunamuona anavyopata tabu, anaweza taka ondoka. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake inaona dhiki kuyasikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko hivyo kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Pindi anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah, nyoyo za wale wasioamini uwepo wa akhira, wasiomwamini Allah, wasioamini kufufuliwa baada ya kufa, zinapata tabu, zinanyanyapaa, anapata unyanyapaa kwa kutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun, lakini anapotajwa au vinapotajwa asiyekuwa Allah, yastabshirun, una mtu anapata raha, anapata furaha, anaburudika, nafsi yake inapata utulivu. Ishara mbaya sana. Kwa hiyo ili ni kundi la watu ambao wanafurahia batil na wanaichukia haki.
Unaposikia maneno haya, basi tafakari, tafakari, tafakari.